Karibu Tuzo Online.
Naam, moja kwa moja kutoka katika dimba la Azam Complex ambapo hii leo kutakuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao utawakutanisha Young Africans dhidi ya Namungo kutoka pale Ruangwa. Ni moja kati ya mechi ambayo mpaka sasa kama ambavyo unaweza kutazama mashabiki tayari wamejitokeza. Tukumbuke tu kwamba bado ni mapema sana ukilinganisha na muda ambao mchezo utachezwa majira ya saa 1 za usiku, lakini mpaka hivi sasa tunafahamu kwamba hiki ni kipindi ambacho klabu ya Yanga ipo katika kilele kile chenyewe, hivyo mashabiki wao huwa hawaoni shida kuwahi mapema kabisa, kila mtu awahi apate siti yake na kusubiri kuona kandanda ambalo litachezwa, mchezo ambao utawakutanisha Young Africans dhidi ya klabu ya Namungo kutoka pale Ruangwa. Hii ni mechi ya tatu, lakini pia ni mechi kwa Namungo baada ya kufika takriban mwezi mzima toka mechi yao ya mwisho walivyocheza na KMC. Bila shaka watu wanatamani kuona utakuwa ni mchezo aina gani, na msururu ambao unaotazama hapo ni mashabiki hao wakiwa katika foleni ya kuingia uwanja wa Azam Complex, na bila shaka watu wanaendelea kukata tiketi zao. Ikumbuke katika michezo miwili ya mwisho ambayo Yanga waliweza kucheza ya Ligi Kuu Tanzania Bara, michezo yote miwili waliondoka na ushindi wa mabao 5-0, lakini mchezo wa mwisho ambao walicheza ulikuwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika wakicheza dhidi ya Al Merreikh kutoka pale nchini Sudani, mchezo ambao ulichezwa katika dimba la Kigali Pele Stadium, mchezo ambao uliweza kuisha kwa Young Africans kuondoka na ushindi wa mabao 2-0, bao la Musonda lakini pia na bao ambalo lilifungwa na Clement Mzize. Unawatazama hapo ni mashabiki wa Young Africans wakiendelea na kupunch kadi zao kwa ajili ya kuweza kuingia katika dimba la Azam Complex kwa ajili ya mchezo huu ambao utawakutanisha Young Africans dhidi ya Namungo, mchezo ambao utachezwa katika majira ya saa 1. Lakini mpaka hivi sasa kama ambavyo unaweza kutazama ni mapema mno, lakini mashabiki wapo tayari kabisa kwenda kutazama burudani ambayo mashabiki wa Yanga kama ambavyo wameweza kujitokeza kuja kutazama burudani ya mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini ukiachilia mbali hayo, ikumbukwe hii leo klabu ya Namungo waliweza kutoa taarifa kuhusiana na basi la mashabiki wao kupata ajali na miongoni mwa mashabiki wanne wakipoteza maisha, lakini pia na mashabiki 14 wakiwa majeruhi. Na sisi Tuzo Online tuna waombea wapate afya njema zaidi wale ambao ni majeruhi, lakini pia Mwenyezi Mungu azipumzishe roho za marehemu mahali pema peponi. Mashabiki hao ambao walikuwa wakitoka nchini, walikuwa wakitoka Ruangwa Lindi kuja kuisapoti timu yao ya Namungo, lakini kama hivyo tunavyoweza kutazama ni kwamba na kusikia ni kwamba tu wamepata ajali na wameweza kupoteza maisha wanne, 14 wakiwa majeruhi. Tunafahamu mchezaji mashabiki ni mchezaji wa 12 katika mchezo. Hivyo basi kama ambavyo unaweza kuwatazama hao ni mashabiki wa Young Africans ambao wameweza kujitokeza na ni wengi kweli kweli, ambao mapema sana wakiwa wamejitokeza kwa ajili ya kuja kutazama mchezo huu ambao unawakutanisha dhidi ya Namungo. Namungo ambao kama ambavyo tunaweza kusikia wametoka kwenye majonzi hii leo baada ya kutoa taarifa kwamba wameweza kupoteza mashabiki wao wanne wakifariki, lakini 14 wakiwa majeruhi. Endelea kutazama, unaweza kutazama mashabiki hao akiendelea kula mziki akijiandaa kabisa na mchezo huo. Ni nje ya dimba la Azam Complex, watu wakiwa wanaendelea kumiminika kwa ajili ya kuja kutazama mchezo ambao utakutanisha Young Africans dhidi ya Namungo.
Watoto wa Jangwani, mambo murua, mambo murua, mambo murua, hatuna mbambamba na jambo letu.
Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini matokeo yako ni yapi na unatabiri nani ambaye atakuwa wa kwanza kufunga goli, lakini pia matokeo kwa ujumla yatakuwaje katika mchezo huu Wa ligi kuu Tanzania bara, Young Africans dhidi ya Namungo, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 za usiku. Bila shaka ni moja ya mechi ambayo mashabiki wengi wanatamani kuitazama kutokana na kiwango bora ambacho klabu ya Yanga wameendelea kukionesha.